Napitia wakati mgumu sana Junior, yaani natamani hata nisingekuwepo kwenye dunia hii.
Kwa kipindi ambacho wewe unasubiria mimi nitakujibu nini, inabidi ujiandae na majibu yote. Ninaomba niambie, kipi kinachokufanya ulie?
Hisia zangu zipo kwako.
Mzee wa mishenyento, mademu.
Hapana Junior, mimi nategemea majibu mazuri kutoka kwako kwa sababu.
Hebu acha kwanza kumkufuru Mwenyezi Mungu aliyekuumba Irene.
Usinifanyie hivyo.
Kwa sababu yeye ndo anayejua pekee kwa nini upo hapa duniani na kwa nini unaendelea kuishi.
Na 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 na. Na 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 na. Oh baby, nimeona bora nikwambie, nakupenda sana tufomie, ndoa yangu na we na mie na siniache nilie. Nimeona bora nikwambie, nakupenda sana tufomie, ndoa yangu naomba we na mie na siniache niumie. I know and you know, baby you know, you know, no, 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 no.
Sasa ningeomba upunguze tu haraka na hilo swala lako, kwa sababu nadhani mchakato wake utakuwa ni mrefu sana.
Sawa Junior, nimekuelewa, lakini nategemea majibu yatakuwa mazuri.
Swala la majibu huwa liko mara mbili. Kuna majibu yanayofurahisha, lakini kuna majibu mengine yanahuzunisha. Sasa kwa kipindi ambacho wewe unasubiria mimi nitakujibu nini, inabidi ujiandae na majibu yote.
Mimi na imani yatakuwa mazuri.
Hautakiwi kuamini hivyo kwa sababu kunaweza kutokea mabadiliko ya namna yoyote. Kwa nini usijiandae kwenye kila aina ya jibu utakalopata?
Hapana Junior, mimi nategemea majibu mazuri kutoka kwako kwa sababu hisia zangu zipo kwako. Usinifanyie hivyo.
Mimi nadhani nisikuzungushe sana wala nisikuwekee ugumu. Mimi nimeshakuelewa. Nitalifanyia kazi soon as possible, nitakupa majibu yako.
Basi sawa Junior, usijali kwa hilo. Mimi naomba nikuache sasa, nirudi kazini, maana muda umeenda.
Sawa, lakini natakiwa uwe busy na kazi kuliko kuwa busy na mimi. Serikali inakuona kuna wakati utajikuta una face wakati mgumu au mkuu wako wa shule unamdanganyaje.
Usijali kwa hilo, naona Mungu kaamua tuwe pamoja, maana kama tunafanana.
Oh baby, nimeona bora nikwambie, nakupenda sana tufomie, ndoa yangu na we na mie na siniache nilie. Nimeona bora nikwambie, nakupenda sana tufomie, ndoa yangu naomba we na mie na siniache niumie. I know and you know, baby you know, you know, no, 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 no. Naona kazi kuishi without you, if I see you. Sauti ya moyo inasema nibaki nawe, ndo maana unanifanya nisishe kulalama, so kama najifanya leave me usiniache niumie. Naona kazi kuishi without you, if I see you. Sauti ya moyo inasema nibaki nawe, ndo maana unanifanya nisishe kulalama, so kama najifanya leave me usiniache niumie. Oh my baby, As you know, I love you. As you know, I love you. No.
Sijaja hapa kwa mambo mengi, nimekuja hapa kwa jambo moja tu. Bila shaka unamfahamu vizuri sana Madam Olivia, si ndio? Naomba basi unifanyie mchongo.
Mzee wa mishenyento, mademu. Sasa kama wewe umemfuata ukamwelezea hakukuelewa, nataka mimi nikamwambie jambo gani ambalo litakuwa ni jipya kwake ili akuelewe wewe? Yule mtu unayetaka kuniambia huyo madam ni mtu aliyeajiriwa serikalini. Kwa hiyo na mimi nikikutanaga naye tunazungumzia mambo yetu tu private, sijawahi kumuingizia maneno ya kipuzi kama unavyonia hivi. Nitamwambia anielewe kivipi? Alafu mimi sina mazoea naye hata kidogo. Kwa hiyo mimi cha kukushauri bana, ni heri ujiendee wewe mwenyewe. Kama amekukatalia mimi simo.
Subiri nikwambie Gideon, mimi sijashindwa kwenda kumwambia namna gani jinsi ambavyo nampenda, kwa sababu sikupata muda sahihi wa kwenda kumweleza.
Yaani mimi Mr. Goba I say, yaani katika kitu ambacho sitaki kujivunjia heshima kwa madam ni heri. Kuna vile vitu vya kuniagiza nikavifikisha, lakini sio kwa swala lako. He, mama we, bila shaka umenielewa.
Yule hawezi kukataa, cha msingi wewe tengeneza tu mazingira. Mimi nitengeneze mazingira namna gani naweza kukuzingatia maokoto.
Ah, maokoto.
Yeah. Ukifanya ndani ya muda na malipo yako yatakuwa ndani ya muda. Sawa? Ngoja mimi niondoke.
Ah, mwaka huu maokoto yataniua. Yaani wewe unadai ni kuunganishe kwa Olivia. Olivia huyo huyo anadai ni muunganishe kwa Junior. Na wote maokoto tu. Siku hizi nitanenepa, ni mwendo wa ku Ngoja nikaendelee na usingizi wangu, msinichoshe.
Irene, kwa nini unalia?
Napitia wakati mgumu sana Junior. Yaani natamani hata nisingekuwepo kwenye dunia hii.
Hebu acha kwanza kumkufuru Mwenyezi Mungu aliyekuumba Irene, kwa sababu yeye ndo anayejua pekee kwa nini upo hapa duniani na kwa nini unaendelea kuishi. Ninaomba niambie, kipi kinachokufanya ulie?
Junior, naomba unikopeshe hata 20,000 tu. Mama yangu ni mgonjwa sana na dawa alizokuwa anatumia zimeisha, na hiyo hali imetokea ghafla tu ikabadilika. Nikishafanya kazi nitakurudishia. Tafadhali naomba unisaidie.
Kama ni swala la pesa, mimi nitakusaidia. Haina hata haja ya kukopesha. Ninachohitaji uache kwanza kulia kwa sasa hivi.
Asante, nitashukuru kwa msaada wako.
Naona kazi kuishe without you. If I see you, sauti ya moyo inasema nibaki na wewe, ndo maana unanifanya nisishe kulalama, so kama najifanya leave me, usiniache niumie. Oh my baby, baby, my baby.
Najua kipindi unachokipitia sio rahisi kwenye maisha yako, lakini hutakiwi kuhuzunika kiasi hicho.
And you know,
Kama utahitaji msaada zaidi, utanijulisha. Usisite kuniambia. Joeli, Joeli,
Naam kaka.
njoo. Uende kwa wakala ukanitolea 100,000 kwenye hiyo kadi ya benki. Namba ya siri bado unaikumbuka?
Ndiyo naikumbuka.
Nenda kwa wakala kanitolee shilingi 100,000. Fanya chapo.
Haya kaka.
Faster. Cha kwanza inabidi utulie, uache kulia. Sikuwa na pesa keshi, kwa hiyo subiria kwanza akatoe ili kusudi tuweze kusolve swala lako. Sawa?
Sawa kaka.
Basi kaa. Subiri kwanza, nakuja mara moja.
Sawa.
Oh my baby, baby, my baby, baby, and you know I love you, as you know I love you, as you know I love you, no.